Kula nyama za kila aina mpaka mamba, ostrich nini.
Wow.
Unajua utalii unapofanyika kuna vitu vingi sana vinatumika.
Lakini Chacha, nyama ya mamba.
Nyama hamna kisicholiwa. Wanasema kuna wale ambao wanapenda kutesti nyumbu, testi yake ikoje? Ostrich testi yake ikoje? Kori bustard testi yake ikoje? Nini hawa mnaita topi, buffalo na wengine wengine, testi yake ikoje? Kwa hiyo
Kwa hiyo hiyo klabu imejiinvest yenyewe kwenye kutengeneza barbecue za hawa wanyama tofauti kama sehemu ya food tourism, kwamba wakija mgeni anaweza akaonja chochote.
na wageni wanasema, "Chacha, where are you?" Wananitumia message, "Where are you?" Naambia niko back of the house. "Can you come? We need you." Nikifika anambia, "Sit together with us."
Meneja akufuatia akwambia,
Anapita meneja mmoja mwenye asili ya huko, anakuita pembeni kidogo, anambia, "You're not allowed to sit with this, to dine with the guest." Anambia, "Why?" Baadaye wageni wanashtukia wanakuja, "We gonna pay for what is gonna to consume." Wageni wanasema, sasa hii ni aibu.
Hello everybody, karibu katika The Safari Podcast. It's another beautiful day. Na leo bana, we have a returning guest, mdau mkubwa sana kwenye podcast yetu, the ambassador himself, CHA Mr. Chacha. Alipata nafasi ya kwenda Kenya, akaona kule tourism expo zao zinavyofanya, na amekuja kutupa marejesho kwamba isee wazee, kule wenzetu wanafanya hivi, kwa nini na sisi tusifanye hivi, au tujifunze hiki, au sisi tunawashinda nini? Hivyo ndo vitu ambavyo atatuelezea, pamoja na masuala ya uwekezaji, masuala ya guides, masuala ya guest hosting, littering, uchafu wa Serengeti. Hizo ndo topic ambazo leo tutazi explore kwenye The Safari Podcast. Kama ilivyokuwa ada yetu, usisahau kulike, share na kusubscribe, kwa sababu hiyo ndo njia ambayo wewe kama mdau wetu unaweza ukatusupport sisi ili tuendelee kukua na kukua zaidi. Kwa hiyo hope you enjoy the episode. Let's begin.
Nairobi Carnival Club tulikula nyama za kila aina mpaka mamba, ostrich nini.
Wow.
Unajua utalii unapofanyika kuna vitu vingi sana vinatumika.
Lakini Chacha, nyama ya mamba.
Nyama hamna kisicholiwa.
Acha bana.
Unajua kuna hizi farms, wenzetu wana farms. Ukienda South Africa, sisi tunakutana na wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali, Botswana wapi. Wanasema kuna wale ambao wanapenda kutesti nyumbu, testi yake ikoje? Ostrich testi yake ikoje? Kori bustard testi yake ikoje? Nini hawa mnaita topi, buffalo na wengine wengine, testi yake ikoje? Kwa hiyo
Kwa hiyo hiyo klabu imejiinvest yenyewe kwenye kutengeneza barbecue za hawa wanyama tofauti kama sehemu ya food tourism, kwamba wakija mgeni anaweza akaonja chochote.
na Binala Blood nimekuta Walami sio kitoto. Yaani wabongo bongo hawa wa Africa ni wachache. Walami ndio wa kutosha. Kama nilivyokuambia, utalii ni mpana. Si unanielewa eh?
Product ni nyingi.
Kuna kipindi fulani hapa nyumbani niliwahi kusikia kwamba vinatolewa vibali sasa hivi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, MNRT, kwamba kuruhusu sasa tuwe na farms, animal farms, ambazo unapewa kota, unakwenda unauziwa wanyama wa porini wale, alafu unakuja unaweka katika mazingira yanayofanana na ya kwao. Kwa hiyo inaitwa farm.
Sawa sawa.
Unakuwa na kama zoo fulani hivi, lakini lengo pamoja na mambo mengine unafanya photographic tourism, lakini pia kuutilize, kwa maana ya kwamba kuna watu wanapenda kutumia hii bush meat, wanapenda kutumia game meat, tutumie neno hilo kwa maana ya kwamba nyama za uwindaji wa porini, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa inaweza ikapunguza kwa namna moja au nyingine ile poaching. Ni strategy ambayo inaweza kupunguza pia ujangili. Kwa maana kwamba kama mtu ana ladha au ana appetite ya kula ostrich kwa maana ya mbuni, basi badala ya kwenda kule atumie mbinu ambazo ni haramu amwinde, basi anaweza kaenda whatever carnivore club. Kwa mfano hapa Arusha tunaweza tukawa na carnivore, Arusha Carnivore yetu au vibana. Unashangaa mamba, watu wanakula nyama nyingi sana bro. Sitaki kusema mambo mengi hapa.
Hamna bana.
Lakini nilitest mamba.
Inatesti vipi mamba?
Unajua mamba, kimcheki mamba kwanza ni mnyama kubwa reptile ambaye anazidi hata tani moja.
Aha.
Kwa hiyo eneo zuri sana lenye fillet, nikisema fillet na maanisha ile steak, ni hapa mkia unapoanzia kwenda kule nyuma. Kwa hiyo mamba anapomvuna kitaalamu kabisa katika butchery na nini, sehemu ambayo inaliwa ni sehemu ambayo mkiani huko ambapo kuna eneo kubwa sana lenye minofu, zile fillet. Bana, mimi nimeonja ile, yani kama vile unakula namna fulani hivi ya kuku.
Acha bana, Chacha unatudanganya.
Trust me blood.
Trust me bro.
Bloody Blaza. Bloody Blaza, usio kama unatuleta. Tukala mamba akawa mchungu hapo nakwambia ni kama tungechukua hata maklipu tukaja tukaonyesha wadau, wadau watanibishia.
Afu. Yeah.
Hapa inabidi nitumie AI sasa nimuonyeshe Chacha akila nyama ya mamba.
Tumia Carnival Club Nairobi hapa katika vile mkabala ile barabara sikumbuki inaitwaje, lakini vile viwanja ambavyo tumekwenda kwenye ile MKTE, kwa maana ya Magical Kenya Travel Expo, iko mkabala kabisa, yani unavuka upande huu wa kulia unakwenda Carnival, Nairobi Carnival, alafu upande huu wa kushoto ndio kuna ile inaitwa wanaita nini?
Eh. Mhm. Mhm.
Wanaita Nairobi nini, wana Gardens. Uhuru, sorry, Uhuru Gardens. Unajua kuna Uhuru Park, alafu kuna Uhuru Gardens.
Mhm.
Kwa hiyo Uhuru Gardens ndio inafanyikaga hilo tukio la MKTE. Kwa hiyo ukitoka Uhuru Gardens ukivuka hapa Carnival. Nimekula ostrich, nimekula Kori bustard, nimekula the crocodile na zingine zingine nyingi.
Mm.
Maana ostrich ni mtamu sana, akifuatiwa na crocodile.
Acha bana. Ostrich yule mgumu vile Chacha anakimbia yule.
Wanaita wenyewe ostrich balls. Yaani kuna namna wanazitengeneza, alafu wanatengeneza viballs. Kwa hiyo anakuletea anakuwekea hapo ukila, yani watu wengi wanapenda sana hiyo. Na labda nikwambie si kwamba wanafanya poaching katika maeneo ya hifadhi, hapana.
Mm.
Bali wao wamepewa vibali, kuna utaratibu mzuri wa kuraise, wa kufuga katika kitu kinaitwa farms.
Mm.
Ni zoo kubwa sana ambayo kuna mazingira kama yale yale ambayo anakuwa nayo anapokuwa Serengeti au anapokuwa Masai Mara na maeneo mengine. Bwana, hiyo kitu ni nzuri sana.
Sawa sawa. Na nimependa kwa sababu na pia umetuambia kwamba sio wanaenda kuwawinda kule kwenye national parks, hapana, ni wanawa raise alafu wanakuwa wanatumika kama nyama kama tunavyofanya na kuku na viumbe vingine. Sasa hebu tukompare ulichokiona kule na kinachotokea huku, kwa sababu si huku tunao ile Kili Fair ambayo tunaifanya kila mwaka pale viwanja vile vya magereza, na ni jambo ambalo linawakutanisha watu wote wa kwenye utalii.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Kwa wewe ulivyoangalia huko Kenya wanavyofanya, tofauti, changamoto, wanachotuzidi, tunachowazidi, ili tujifunze na sisi. Unajua ni ndugu zetu wale ni blood brothers na wao.
Blood brothers and sisters.
Blood brothers and sisters. Kwa hiyo lazima na watu waangalie ni namna gani wanavyofanya hivi vitu na sisi tujifunze. Hebu tupe mambo hapo.
Na labda niseme kitu kimoja umenikumbusha sana. Unajua kila unapo trigger point unakuwa unanikumbusha.
Mm.
Bwana, blood brothers na sisters nimekutana nao wengi sana kule Kenya, MKT Nairobi, katika ile expo.
Mm.
Wananiambia Chacha Chacha. Unajua kama ilivyo huko Arusha, Tanzania, kila ninapopita bwana Chacha tunakuona podcast sio nini. Bwana kule nako wanatuangalia podcast.
Wow, big up sana.
Amini usiamini, nao wanangu kadhaa ambao nitawakumbuka majina. Kwa mfano kuna Joseph Josantos ana kampuni yake ya utalii, lakini na wengine wengine ambao tumepiga picha nyingi, nitakupa ili uweze kushare na wenyewe waweze kuona, kwa sababu tuna show love.
Mm. Lazima tuwa show love, yeah. Yes.
Wanatuangalia sana, wanatuangalia sana katika podcast yao.
Wow. Mungu ni mwema.
Kwa hiyo kwa kuanzia hapo comparison ni kwamba kwanza nimejifunza vitu vingi sana Watanzania pamoja na podcast, kupitia podcast nimejifunza vitu vingi sana.
Twende sasa kwenye comparison. Mhm. Mhm.
Unajua unapokuwa unatembea unakuwa exposed.
Mm.
Maneno ya kuambiwa wakati mwingine kuna distortion.
Mm.
Wakati mwingine unaweza yakapunguzwa au yakaongezwa kitu. Lakini ukitembelea physically unagundua kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unaambiwa sasa unaviona katika hali halisi.
True, true.
Kwanza pale Uhuru Gardens, eneo ambalo umepewa wa MKTE, naweza kusema kwamba ni kama robo au theluthi moja tu ya kile ambacho huwa tunakifanya sisi hapa katika karibu Kili Fair kama ulivyosema, katika viwanja vya magereza mkabala kabisa na uwanja wa ndege wa Kisongo. Hii ya kwetu eneo ni kubwa, alafu liko vizuri sana. Kwa hiyo eneo lao ndogo. Mimi nilifikiri kwamba siku tatu zingekuwa ndogo, lakini nimejikuta siku moja tu nikawa nimemaliza mabanda yote na nimezungumza na exhibitors, nimezungumza na buyers na wageni wengine ambao walikuja kwa ajili ya kutazama. Siku moja tu imenitosha, tena masaa machache. Lakini nikilinganisha na karibu Kili Fair ya Tanzania, huwa nakwenda pale sometimes mpaka siku tatu hazitoshi, na kuna wakati tulilalamika kwamba kwa nini isiongezwe muda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza. Isipokuwa tunachopaswa kufanya sisi ni kuboresha.
Mm.
Wenzetu ingawa ni sehemu ndogo, lakini wametengeneza quality. Quality ni kubwa. Kwa mfano ukiangalia chini kuna pavement zimewekwa.
Mm.
Siku moja nilikuwa naona unazungumzia zile mbao ambazo ni ecological.
Mm.
Mtu mmoja alikuja hapo akamhoji kwenye podcast kwamba kuna mbao siku hizi zinatengenezwa ambazo ni ecological kwa kuchanganya takataka za maplastiki na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Of course, of course.
Kiko kiwanda. Kwa hiyo wao kule Magical Kenya wanatumia hizo mbao ambazo ni niseme kwamba ni renewable whatever plastics, WPC.
Waita WPC.
Kwa hiyo wameweka pavement chini Kwa hiyo unatoka pale umeingia ukiwa msafi na unatoka ukiwa msafi.
Mm.
Alafu pia wameweka maeneo kwa sababu ile eneo inaonekana kwamba ni la kudumu wamelichukua. Kwa hiyo kuna maeneo ya conference, kuna maeneo ya seminars na vitu vingine vingi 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 vingi. Tulichowashinda sisi pia viko vingi. Kwa mfano nimefika pale nilikuwa najaribu kupata namna ya kuweza kuchange hizi forex shops kwa sababu nilikuwa na hela zangu za Kitanzania. Big up sana hela za Kitanzania bwana. Sasa nikawa nataka ni change angalau nipate hela ya Kenya niweze kufanya matumizi, lakini nikagundua kwamba hawana hiyo huduma pale. Sasa sisi huwa tuna huduma zote hizo, huduma ya chakula na vitu kama hivi, sehemu nyingi, burudani na vitu kama hivyo. Sisi tumeamsha amsha vizuri sana.
Ehe, Bwana Chacha, ulivyokuwa huko Kenya, kuna kipi kingine ambacho labda ulikipata unaweza ukashare na sisi?
Nilipata maelezo kutoka KWS, Kenya Wildlife Services, ambao ni kama kusema TANAPA huku kwetu.
TANAPA, yes.
Wale niambia kwamba wale magaidi ambao kuna clip moja ilisambaa sana wakiwa wameshusha wageni, alafu nyumbu wanapita katikati ya wageni, ikawa ni commotion, ikawa ni chaotic sana. Walifungia karibu magaidi 20 siku hiyo ambao wamefungiwa kabisa, wamenyang'anywa leseni. Kwa hiyo walichukuliwa hatua kama vile vile ambavyo niliona kwenye podcast moja kwamba magaidi ambao walifanya fujo zile ambazo Nick Lia alizionyesha kule, na wenyewe pia walichukuliwa hatua. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa pande zote mbili. Yes sir. Kwa hiyo nitaka nimalizie hilo alafu tuendelee mbele. Asante.
Alright, let's take a short break guys, alafu tarudi.
Are you looking for a luxury tent builder? I got you covered. Welcome to House of Canvas. We make fully furnished custom tents. Follow us on Instagram at House of Canvas TZ or email info@houseofcanvas.net. House of Canvas, we do canvas.
Hello everybody, welcome back to Safari Podcast. Sasa tunaendelea na interview yetu. Tumetoka kwenye segment ya kwanza hapo, ametuelezea experience ya Magical Kenya, mambo yalivyokuwepo, vitu gani vya kuimprove na vitu kama hivyo. Sasa Chacha, nataka tuende kwenye swala zima la uwekezaji. Tunaona kuna push kubwa sana ya kuwekeza kwenye utalii. Utalii unatakiwa ukue, tufikie wageni milioni 8 mpaka milioni 9 by 2030. Kwa uwekezaji unahitajika mkubwa, iwe ni kwenye hoteli, facilities, kampuni. Wewe unaongeleaje hili swala zima la uwekezaji kama ambassador guide?
Tunafika mahala ukiangalia remunes, ukiangalia maslahi, ukiangalia hata malazi, sehemu za kulala, accommodation na guide inakuwa poor. Tunafahamu sisi magaidi, sio kwamba natoa siri ya jeshi, lakini tunafahamu maeneo yetu tunapopeleka wageni, na hasa katika maloji ambayo wengi wao, sitataja majina ya makampuni wala maloji, lakini wengi ambao ni wawekezaji kutoka Asia mmekuwa mkidhalilisha, naweza nikasema sekta au department ya guides. Unafika na mgeni kwenye loji, ni kama vile mnatenganishwa kwamba hapa ndio mwisho wa wewe guide kukanyaga, mwache mgeni aingie huko. Nataka niseme kitu kimoja. Katika taaluma yetu ya guiding, hosting ni mojawapo ya ethics. Ni mojawapo ya ethics. Katika ethics, I mean, ni mojawapo ya skill. Katika skills nyingi ambazo guide tunafundishwa ni pamoja na hosting, kwa sababu unapokuwa na mgeni asubuhi, unatakiwa ukae naye either ni kwenye breakfast, umwelezee ratiba ya siku yetu ya leo itakavyokuwa. Lakini mkienda labda tuseme mmerudi, mmebreak kwa lunch, mmeadjourn kwa lunch, natakiwa mkifika mkae pamoja. Kuna vitu fulani fulani ambavyo mgeni anataka kukuuliza. Wageni wanasema, "Chacha, where are you?" Wananitumia message, "Where are you?" Naambia niko back of the house. "Can you come? We need you." Nikifika anambia, "Sit together with us."
Meneja akufuatia akwambia
Anapita meneja mmoja mwenye asili ya huko, anakuita pembeni kidogo, anambia, "You're not allowed to sit with this, to dine with the guest." Anambia, "Why?" Baadaye wageni wanashtukia, wanakuja, "We gonna pay for what is gonna to consume." Wageni wanasema, sasa hii ni aibu. Hamwezi kuwa wawekezaji mnatuletea aibu. Tunataka wawekezaji ambao wanajua ethics, wanajua principles za guiding na utalii ambazo najua mnafahamu, lakini mmeamua kujifanya blind. Tusitenganishe guide na wageni wao, kwa sababu guide anafanya experience ya mgeni iwe super rewarding. Naomba nimpe big up kubwa sana Bwana Kaburu. Unafanya mambo makubwa, mambo mazuri. Tunakuheshimu brother, unafanya vitu vizuri sana. Wewe ni mfano wa kuigwa katika wawekezaji katika tourism industry yetu. Bwana Kaburu bwana, nimesema sitataja majina yake official kwa sababu za ethics.
Ethics.
Bwana Kaburu ndio mwekezaji wa Tanzania wa mfano, Mtanzania wa mfano. Hakuna guide wamsikia analalamika kwamba, yani kila guide anakuambia kwamba nitakwenda kulala kwenye hoteli au accommodation facility au kwenye kampuni ya Kaburu, akakwambia yani tunafurahi.
Nishasikia hiyo, wanafurahi sana.
Ushasikia?
Nalala wapi kwa Kaburu? Wanasema hata diko kule liko fresh.
Diko
Chakula kizuri.
Yaani ukiwa umechelewa labda uko hapa na wageni wako wanakusubiri. Yaani wageni hawaanzi kudine kabla wewe hujafika.
Acha bana.
Yaani lazima ufike uambie bon appetit ndio tunaanza kwenda pamoja kwenye buffet na nini na vitu kama hivi. Kaburu, big up sana, umefanya vitu vikubwa sana. Si tu kwa wageni, unafanya mambo makubwa sana kwa wageni katika sekta ya accommodation, lakini sekta ya tour operations, lakini pia umefanya vitu vikubwa sana katika department ya guides. Wewe sio mwekezaji wa kutoka nje ya nchi, kutoka abroad, lakini unafanya mambo makubwa kuwazidi hata wanaotoka abroad. Na ndio maana mimi nasema siku zote charity begins at home and nothing beats local knowledge. Tunao Watanzania wengi kama Bwana Kaburu, yeye kapata bahati kafika huko alikofika. Tuwape support pia Watanzania wengine, kwa sababu Bwana Kaburu faida anayoipata na uwekezaji anaofanya na employment anazozitoa anazitoa kwa Watanzania na faida inabaki Tanzania, na tunakupa big up kwa sababu umewashinda wawekezaji kutoka nje by far 4 by 4. Asante sana.
Haya, tumemaliza. Haya, twende kwenye littering na waste management. Tunawezaje kutatua hili tatizo la uchafu Serengeti na parks zingine? Nakumbuka hata last time tunafanya debate na dada Glory. Glory naye alilalamika sana toilet papers zimekuwa nyingi Serengeti, plastics na vitu kama hivyo, na kwamba wao wana initiative ya kujaribu kufanya usafi na vitu kama hivyo. Wewe kama the ambassador guide, unaonaje, how do we tackle this church?
Yes sir. Nasikitika sana kwamba tumekuwa na creating of awareness kwa miaka mingi sana. Mimi toka naingia kwenye tourism industry, watu wanajengewa uelewa, public inajengewa uelewa, guides wanajengewa uelewa. Of course wageni wanaotoka Ulaya, niseme tu kwamba hizi culture za usafi za littering wanapewa toka wakiwa tumboni mwa mama zao. Anapozaliwa anakwenda kindergarten, anakwenda nursery, anakwenda chuo, anakwenda shule, anajua hawezi kumenya ndizi alafu akatupa ganda dirishani. Hata kama anatembea barabarani ataliweka mfukoni kwenye begi lake mpaka afike sehemu ambayo kuna vifaa vya kuweka takataka.
Kuna dustbin.
Lakini sisi tumekuwa tukiimbiwa hili pambio kwa miaka nenda rudi, lakini bado inatia aibu. Uko na wageni ambao unaambiwa kwamba Serengeti shall never die, unaambiwa Serengeti is the most beautiful natural location in the world, alafu anakuta kuna machupa ya maji, kuna machupa ya soda, kuna maplastiki begi na vitu vingi kama vile namna hiyo. Inatia aibu sana. Makaratasi, matoilet paper na mavitu vitu mengine inatia aibu sana. Sasa tumefikiria, na mimi kama mdau nimepata kufanya semina kadhaa ambazo tumekuja na pendekezo kwamba kwa nini tusiwe na multisectoral collaboration, nikimaanisha utalii unagusa sekta nyingi sana. Uwe mkulima, utalii unakuhusu. Uwe muuza mayai, mfuga kuku, utalii unakuhusu. Uwe una bucha yako, utalii unakuhusu, kwa sababu hata wenye mabuchari na wenyewe siku hizi wanatumia packaging materials ambazo ni plastic, ambazo ni waste pia. Uwe mzalishaji wa soda, kila mtu, sekta ya utalii ina namna fulani inavyo cross cut katika sekta zingine. Kwa nini tusiwe na utaratibu kwamba sekta zote ambazo zinahusiana katika huu mnyororo ambao unazalisha hizi plastic, tusiwe hata na wiki moja, ama tusiwe na siku moja au siku mbili katika kila wiki, tuwe na fungu la pamoja ambalo tutakuwa na magari yanayopita kuanzia mwanzo wa hifadhi mpaka mwisho wa hifadhi, na hili isiwe tu kwenye hifadhi, nchi nzima, kwa sababu ukiendesha gari kwa mfano kutoka Arusha mjini, let's say kuanzia Kisongo uwanja wa ndege, unakwenda mpaka geti la Tarangire, au unakwenda mpaka geti la Manyara, au unakwenda mpaka geti la Ngorongoro, unakwenda mpaka geti la Nabi. Hizi sehemu zote tunapitisha watalii. Kwa hiyo hakuna namna utasema kwamba tukasafishe tu Serengeti, tukasafishe tu Ngorongoro, Tarangire na Manyara, alafu tuache kusafisha njia yote kuanzia Kisongo, kuanzia Kia, kote huku. Lazima tuwe na utaratibu kama multi sector, kama cross cutting sector, tushirikiane na wadau wote ambao wanahusika katika kuzalisha haya maplastiki katika huu mnyororo, kuanzia kwa wazalishaji wa soda, wazalishaji wa bia, mabucha, yani watu, kila mtu mpaka maloji, mpaka matour operators, tuwe na fungu la pamoja kila wiki, aidha mara moja au mara mbili, tuwe tunapita na crew au cruise zitakazokuwa zina pick hizi maplastiki na takataka zingine.
Kila mtu. Ni wazo zuri sana na nafikiri inawezekana.
Hili ni wazo zuri sana. Tusiwaachie magaidi peke yao, tusiwaachie, maanake sisi magaidi tunakuwa na dustbin zetu.
Ni kweli.
Tunapopita kule Serengeti tunakuta kuna chupa nini, tunamwambia mbona excuse me, unashuka kwanza anakupa marks nyingi sana kwamba huyu Guide ni ecological.
Mnaokota.
Sasa tuachane na kuwategemea magaidi peke yao au department ya ekolojia peke yake ya Serengeti, Ngorongoro, Manyara na sehemu nyingine. Tushirikiane wote wadau ambao hii sekta ya utalii ina cross cut, inakugusa.
Inakugusa.
Ukiwa mfugaji inakugusa, ukiwa mkulima inakugusa, ukiwa mzalishaji, ukiwa mzalishaji wa matunda, ukiwa mzalishaji wa juisi, ukiwa mzalishaji wa soda, bia na vitu vingine vyote ambavyo mgeni anavitumia mpaka yale maloji. Sekta hii inakugusa. Sote tuje na collaboration moja, tuunde kitu kimoja ambacho kila wiki japo mara mbili au mara tatu tunapita katika barabara zote ambazo zinapitisha watalii. Na hapa namaanisha kuanzia Kilimanjaro kuja mpaka Arusha, Kisongo na maeneo yote ambayo mgeni atakanyaga, tuwe na crew ambazo ziko kule kwa ajili ya kufanya usafi.
Very well, very well.
Niliona kwamba hili ni jambo zuri kuliko kuachia department ya ekolojia peke yake wafanye hili zoezi.
Sawa sawa. Haya.